Kongamano la 16 limefunguliwa rasmi hii leo Septemba 9 na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, ambaye alikuwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa nipo na moja kati ya wadau wa ununuzi wa umma ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kongamano hili la ununuzi wa umma Afrika Mashariki kwa mwaka huu wa 2024, Katibu Mtendaji wa Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma PPAA. Niko naye hapa. Habari za wakati huu?
Nzuri tu.
Habari za Arusha?
Habari za Arusha ni njema na tunafurahia ubaridi baridi.
Kongamano la 16 la ununuzi wa umma Tanzania tumepata bahati. Limefanyika nchini kwetu. Lipi hasa la kuzungumza ambalo unalo kuhusiana na ufunguzi wa kongamano hili?
Kongamano hili nadhani lina, naweza nikasema labda vitu vitatu. Cha kwanza ni kuipatia heshima Tanzania ambayo imekuwa nchi ambayo imehusika sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Cha pili ni serikali yenyewe ya awamu ya sita kuwa na kitu ambacho kimefanyika na kikaonekana kwa nchi hizi ambazo zimetuzunguka. Kwa hapa tulipo nadhani sio nchi za Afrika Mashariki tu. Kuna nchi kutoka Afrika Magharibi, kuna nchi ambazo zimetoka SADC kama vile Zimbabwe ziko hapa. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo linaletea heshima Tanzania na kuangalia vile vitu ambavyo Tanzania imefanya. Cha mwisho ni kwamba wataona mji wetu huu ambao ni wa kitalii, mji ambao nadhani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya Royal Tour katika hili eneo. Na kwa aina hiyo itakuwa ni kitu chema sana ambacho kinapambanua dhana yake nzima ya utalii.
Nchi siku 4 za kuwepo kwa kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika, na umesema kabisa kwamba washiriki wanatokea maeneo mbalimbali katika ukanda wetu huu wa Afrika. Yapi ambayo unayatarajia kwenye sekta hii ya ununuzi wa umma ambayo yanakwenda kubadilika kupitia kongamano hili?
Ukiangalia tu hata mada yenyewe, mada ambayo imebeba mada ndogo ndogo ndani yake, ununuzi wa umma wa kidijitali kwa uendelevu wa kutoa huduma katika hizi nchi. Ni kitu kimoja ambacho nadhani dijitali tumekiona hata leo ilipoanza tu tumeona kwa uhalisia mkubwa kwamba unarahisisha. Hata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko amezungumza kwamba kuna swala la maadili, kuna swala la uwazi, kuna swala la uwajibikaji ambavyo vikiwekwa ukitumia mifumo ya kielektroniki, hivyo vitu vinaonekana wazi. Kwa hiyo katika hizi siku 4, kwa sababu mada zitakuwa mada hizo ndogo zinajengwa hapo, tunatarajia kwamba watu wataondoka wakiwa wameona kile ambacho Tanzania imefanya. Na labda tu niseme mpaka sasa mimi naweza nikasema kwa Afrika Mashariki sisi tunatakiwa tuwe na vifua, tutembee vifua mbele, kwa sababu kwa uhakika hiki ni kitu ambacho tuko mbele. Wala naweza nikawapa tu mfano kwamba kwa mfano tulipata watu ambao walikuja kujifunza kwa mamlaka ya rufani ya zabuni ya ununuzi wa umma Botswana walikuja, South Sudan wamekuja. Sasa hivi nilikuwa naongea na DG wa Rwanda, naye anatarajia kuja hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikasema kwa Tanzania tunaweza tukatembea vifua mbele. Na kitu cha kujivunia kingine ni kwamba mfumo huu wa elektroniki umetengenezwa na Watanzania wenyewe kwa fedha ya Watanzania. Ni kitu ambacho kinatupa sisi haki zote za kuwa na uwezo wa kujivunia, kwa sababu ni kitu chetu ambacho kimetengenezwa humo ndani.
Kwa hicho ulichokizungumza kwamba tunatakiwa tutembee kifua mbele, kwa sababu sisi ndio ambao tumeujenga mfumo wa NeST. Kwa mataifa ambayo yamekuja kujifunza hapa au wameshiriki katika kongamano hili, tutegemee fursa yoyote kwa Watanzania labda kutoka hapa pengine kwenda kujenga mfumo katika nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Hii nadhani imeweka changamoto kubwa.
Mi niseme tu, nimeongea hata na tulipokuwa wakati tunapata chakula cha mchana, nimeongea na DG kutoka Zimbabwe, alikuwa anasema hii ni njia pekee ambayo naiona mambo ya wao kurudi nayo Zimbabwe kujifunza. Kwa hiyo sitaona shaka yoyote nikisikia PPRA au waliohusika wakienda kusaidia huko. Itakuwa ni kitu ambacho ni cha heri, kwa sababu ndio lengo la kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza.
La mwisho la kuzungumza, washiriki pia ni wazabuni pia wameshiriki katika kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Watoe hofu kwamba endapo ikatokea kwamba wana malalamiko yao waweze kufika PPAA, kwa sababu nyinyi ndio mna dhamana ya kutatua migogoro yote ambayo inahusiana na ununuzi wa umma. Lakini pia wakifika wana nafasi ya kuweza pia kuomba tenda na wakapata tenda.
Kama ambavyo tumesema kwamba mfumo wa kielektroniki wa NeST unaweka uwazi mkubwa. Kwa hiyo hata uwazi katika jinsi ya kuchakata mashauri, kwa sababu si tuko ndani ya mfumo wa NeST, ni moja ya moduli ambayo iko ndani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kwa sababu vigezo vya ufanisi, uwajibikaji, maadili vimo, na uhakika kwamba wanatarajia kwamba wakiwasilisha mashauri watapata haki ambayo wanayohitaji. Na sina mashaka na wajumbe wangu wa mamlaka, wala sina mashaka hata na wafanyakazi wangu, kwa sababu na uhakika wafanyakazi wangu ni watu wenye maadili makubwa sana, na huwa hata nadiriki kusema kwamba hata wanapotembea wanaonekana hivyo. Kwa hiyo kwa aina hiyo ninapenda tu kuwatoa hofu Watanzania kwamba kile ambacho walichokiweka katika mabega yetu tunakifanya kwa uadilifu mkubwa sana, tunakifanya kwa uwajibikaji mkubwa sana, lakini kwa ufanisi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata zabuni zile ambazo walizostahili.